Father, in the mighty name of Jesus, this morning we are gathered before your presence just to give you honor and to glorify your name. Thank you for the opportunity to come before your presence. Thank you for this chance, O God, that you have given unto us. We don't take it for granted, Jehovah God. Lord, we are full of gratitude in our hearts. Thank you for watching over us throughout the week. And thank you, our God, for giving us even this new day. Jehovah, we invite your presence, even as we go forth to hear your word. How we pray that you're going to minister unto our lives. You're going to minister into our situations in the mighty name of Jesus. Thank you for everyone. Thank you, Jehovah God, because you have been a faithful God. Lord, we love you. Lord, we expect to hear from you. That this morning, Jehovah God, and this day shall not be as a normal day, because, Lord, we are going to receive your blessings. Thank you because of everyone who is tuned in and those that will come later. How we pray that you are going to meet us at the point of our needs in the name of Jesus Christ. Thank you, Jehovah God. We love you and we worship your name. For it is in the mighty name of Jesus that we do pray and we give thanks. And somebody said, amen and amen and amen. Karibuni sana katika jina la Yesu Kristo. Nawashukuru wote kwa sababu ya kuwa mahali hapa asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana, awatendee mema. Naona mnaendelea kuingia. Hakikisha umeingia na umekaribisha watu wawili ama watatu katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana, amekuwa wa karibu katika moyo wangu na maisha yangu, na ninatamani tu kumuishia, maana ni Mungu mwema. Na nashukuru Bwana pia kwa sababu ya hii nafasi ambayo ametupa ya kukutana tena. Najua tu si kawaida, lakini kuna kile Mungu amepanga kwa ajili yangu na yako, na ndiyo maana asubuhi ya leo tumepata hii nafasi ya kukutana tena ili tuketi katika meza yake, tukaweze pia kula tena, maana wakati tunapokutana kila asubuhi kuna jambo ambalo Mungu huwa anafanya katika maisha ya watu wake, maana neno la Mungu kila wakati liko na jambo ambalo limeweza kuhifadhi kwa ajili yetu. That's why we are told it is good to read the word of God, maana kila wakati tunaposoma neno la Bwana tunapata kuwa na ufunuo mpya. Na kwa hivyo nakukaribisha mahali popote ulipo ili tukaweze kuwa na hii nafasi ya kusikia neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. And this morning, ama asubuhi ya leo, majina yangu huwa nasahau sana, naitwa Pastor Mwangi na nampenda Bwana kwa sababu ameniokoa. This morning we are going to talk about fulfilling the purpose of your calling, ama kutimiza lengo lako la Mungu kukuweka uhai siku kama ya leo. Maana unajua katika maisha ambayo tunayoishi ni vizuri kuelewa kuna wakati Mungu alituumba na kuna kile kilifanya Mungu wetu akaweze kutuumba, na that is what we call the purpose. And so tuko hapa ili tukaweze kutimiza malengo ya Mungu ya kutuumba. Hauko tu hapa ndio uweze kuishi maisha yako, uweze kuoa, uweze kununua magari, uweze kujenga manyumba. But you are here to fulfill the purpose of God. Na kila mmoja wetu ameweza kualikwa na ameweza kuitwa na Mungu ili akaweze kufanya kile Mungu Aliweza kukusudia katika maisha haya. Maandiko inasema in the book of 2 Timothy chapter number 1 and verse 9 that who has saved us and called us with a holy calling, not according to our works, but according to his own purpose and grace, which was given to us in Christ Jesus before the world began. Na kwa hivyo ni vizuri kuelewa, my sister na my brother, ya kwamba Mungu ametuita tukaweze kutimiza malengo yake na kile ambacho amekipanga katika haya maisha, because hakuna vile utasema mimi tu niko tu hapa. You have been called by God. And so every believer has a divine calling. Kama wewe ni Mkristo, kuna kile kilifanya Mungu akaweze kukuumba. God did not just save us just to escape hell. Hapana, Mungu hakutuumba ndio tusiende jehanamu. Na hakutuumba ndio tuweze kuenjoy maisha ya kukaa katika mikutano ya makanisa, mikutano ya crusade. Hapana. God saved us for a purpose. And each one of us this morning, ama kila mmoja wetu asubuhi ya leo, kuna kile Mungu ameweka. There is a specific assignment. There is a specific assignment that fits into God's grand design for his kingdom. Na haijalishi kama wewe umesoma, haijalishi kama uko na mali, haijalishi vile ulivyo. Bwana Yesu na asifiwe. Nipate watu wawili ambao wanasema amen hapa katika comment section. Na wakati nilipokuwa na tafakari haya, nilikuwa naangalia vile watu wanavyo respond hata pale kanisani. Unaona tu kuna mtu tu ametosheka tu, anakuja pale tu, anaketi, anasikiza. Wakati mwingine unapata hata ako na ugumu wa kusema amen, ako na ugumu hata wa kuinua mikono, ako na ugumu hata wa kufanya tu majukumu kidogo kidogo. And so it is good to understand. Na kama bado haujaelewa, ni vizuri kumwambia Mungu, nisaidia nikaweze kuelewa kile kilichofanya ukaweze kuniumba. Bwana Yesu asifiwe. Because Wakristo wengi ni wale ambao wanaishi maisha ambayo sio ya kujaza ama ya kutimiza kile Mungu alichokusudia katika maisha yao. Na unajua ni vibaya sana wakati tutakapofika mbinguni, unapata kuambiwa ya kwamba haukufanyia kazi kile Mungu alichoweka ndani ya maisha yako. Maana Mungu ameweka kitu ndani ya kila mmoja. And today or this morning, God is reminding us to fulfill the purpose of our calling. Unajua watu wakisikia mwito wanasema hapo ni pastor anazungumziwa, hapo ni mwombezi anazungumziwa. Hapana, sisi wote ambao tumefanyika kuwa Wakristo, kuna kile Mungu aliweza kuweka ndani ya maisha yetu na akakusudia ili tukaweze kuenenda pamoja naye. Now my first point says, you are called by God's purpose, not by accident. Ama umeweza kuitwa kwa mpango maalum wa Mungu, sio kwa sababu ya it is by chance or it is by accident. Hapana, maandiko inasema in the book of Romans chapter 8 verse 28 to 30, and we know that, and we know that. What do we know? That all things work together for good to them that love God. First of all, to them that love God, and to them who are called according to his purpose. Kwa hivyo Mungu ameweza kutuita na Mungu ameweza kutimiza lengo lake kwa kutuita ili nasi tukaweza kujumuika na tukaweza kufanya kazi ambayo ni ya maana sana. Na maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Yeremia, the book of Jeremiah chapter number 1 and verse 5, before I formed you in the belly, I knew you, and before you came out of the womb, I sanctified you and I ordained you. Huyu ni Mungu alikuwa ananenea Yeremia wakati ule, lakini asubuhi ya leo ananena nasi. Kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni kwamba fulfill the purpose of your calling, ama ukaweze kutimiza kile kilichofanya Mungu akaweze kukuokoa, kile kilichoweza kufanya Mungu akaweze kukuleta katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. And so God's call on your life, it existed before you were born. So you are not here by a chance. You are not in that church by a chance. Praise the name of the Lord. Your life is intentional. Mungu alikuwa na mpango mzuri. You were designed for a divine impact. Kuna kile Mungu alichokusudia ukaweza kukitimiza katika haya maisha, na ni vizuri kuchunguza, ni vizuri my sister, ni vizuri my brother kuelewa kwa nini Mungu aliniumba. Mwimbaji mmoja akasema, uliniumba ili nikuabudu. Na wewe umesema pale, umeketi tu unasema, you know, I don't know how to sing well, you know, I don't know, I cannot even stand before people. I don't know what. You have to fulfill. And before fulfilling, there is a time we talked about understanding our purpose. Na kwa hivyo, this is a continuation of the one. Ni vizuri utafute katika my records pale ili ukaweze kuelewa kile ambacho kinafaa kufanyika. Mama kanisa naona ameingia lakini hajatap the screen. Naona watu pale ni wachache sana wameweza kutap the screen. And so for example, Moses, we read about Moses in the Bible. He was called to deliver the children of Israel. Esther in the Bible tunamuelewa vizuri. She was called to save her people. We also know Paul. Paul was called to the Gentiles. And so what does this mean? What does these three example tell us? That each one of them had a specific purpose. And so ask yourself this morning, what has God called me to do? Mungu ameweza kuniita nikaweze kufanya nini? Bwana Yesu na asifiwe. My point number 2 says, fulfilling your calling requires obedience and consecration. Ama kuweza kutimiza kile ama vile Mungu alivyopanga, ama lengo la Mungu katika maisha yako. Kunahitaji kuwa mtu ambaye ni mtu ambaye anafanya mambo kulingana na mapenzi ya Mungu, na pia mtu ambaye ameweza kuzimikwa. Tutaelewa ni kuzimikwa na kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema pale katika kitabu cha Romans, chapter number 8:28, I think no, but Jeremiah 1 verse 5, pale mstari wa kwanza, and I ordained you. Hiyo ndio kuzimikwa. Bwana Yesu asifiwe. And so in the book of Romans 12 and verse 1 to 2, the Bible says, then brethren, present your bodies as a living sacrifice. Present your bodies. Ukisoma utapata, I'm only paraphrasing. It says present your bodies as a living sacrifice. Utapata ya kwamba kuna mahali inasema holy and acceptable before God. Kwa hivyo kuna kile ambacho Mungu alikusudia wakati aliweza kukuleta katika hii dunia. Kuna mambo ambayo Mungu aliweza kukusudia. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui kidogo pale ni kana kwamba network yetu ni kama inakaa ikienda kiasi kiasi. So sijui kama wale watu wako upande wa TikTok wanaweza kuniona pale. Praise the name of the Lord.
Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba ni lazima tukaweze kuwa watu ambao wanaelewa, watu ambao wanaelewa kile ambacho kimefanya Mungu aweze kukuita. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Romans chapter number 12 and verse 1 and 2. Najua haya ni maandiko ambayo huwa tunayasikia wakati mwingi, ya kwamba tujitoe kama viumbe ambavyo ni vinakubalika katika Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu na asifiwe.